Mtazamaji, natumai wiki yako imeanza vyema. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo kila siku ya juma kuanzia siku ya Jumatatu hadi Alhamisi tunaangazia matukio na uongozi katika serikali za kaunti. Mtazamaji, na leo basi tunazama katika kaunti ya Vihiga. Leo studioni tuko na gavana wa kaunti ya Vihiga, Daktari Wilber Ottichilo. Hujambo gavana?
Si jambo.
Tunafurahi sana kuwa nawe.
Hata mimi nafurahi sana kuwa kwa hii studio zenu.
Naam, huko Vihiga mnasalimianaje?
Mlembe, mlembe mno.
Mlembe mno, mrembo mno.
Mlembe mno. Yes.
Karibu sana.
Asante.
Utakuwa ukitueleza mingi zaidi kuhusu mwaka mmoja baadaye tangu uchaguliwe kuwa gavana, unajivunia mambo gani?
Yes.
Ni nini ambacho umekitekeleza katika kaunti ya Vihiga?
Asante.
Na pia utakuwa ukitueleza kuhusu mipango ya ujenzi ambayo inafanyika humu nchini na katika serikali za kaunti mnashirikiana vipi na serikali kuu katika kuona kwamba mijengo ambayo inawekwa ni inayofaa, inazingatia sheria ambazo zimewekwa.
Asante.
Karibu sana kwenye studio za Jukwaa la KTN.
Asante. Asante sana kwa kunikaribisha.
Na mtazamaji, tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika sehemu yetu ya swala nyeti. Iwapo una swali lolote kwa gavana, tuelekezee kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi muda usiokuwa mrefu. Kwa tukianza na taarifa kuu ni kwamba kamishna mkuu wa magereza Isaiah Osugo amepinga madai kwamba washukiwa katika rumande ya Industrial Area wamekuwa kwenye mgomo kwa muda wa siku mbili. Kauli hiyo imetokana na madai ambayo yamekuwepo kwamba washukiwa katika gereza hilo wamegoma na hata kukataa kula baada ya mmoja wao kuuawa tarehe 10 mwezi huu na mwingine ambaye anaishi na ulemavu kujeruhiwa na maafisa wa magereza. Akihutubu kutoka gereza la Naivasha, mkuu huyo amesema kumekuwepo ongezeko la vifaa visivyoruhusiwa gerezani na kwamba mikakati imewekwa kudhibiti hali. Amesema wafungwa kuruhusiwa kutumia simu ni hatari kwa usalama. Fauka ya hayo, amehakikishia taifa kuwa harakati zinaendelea za kudhibiti msongamano wa wafungwa magerezani.
Habari zenu.
It's just searches, the normal searches in prisons. And I know how detrimental they can be to security. That if we have phones in prisons, then crimes in prison, people are calling out, people extorting money from the public, and that is what we intend to avoid. So there are searches, maybe in the morning and evenings, and this is what I think they are protesting. They are building houses for our officers who for a long time have been living in funny, funny structures. But there's a good program. This covers the police and the prisons, so they are going to get adequate and decent houses. And the program is on. We have already benefited. We have benefited. Officers are living in the recently built houses. Actually, we're also expanding. We have not, the government has not forgotten prisoners. We have expanded space for prisoners. Initially, it was like we overcrowded. We were supposed to keep 50,000 and, sorry, 20,000, and we had 50. But as at now, we can accommodate 30 comfortably.
Mji mkuu wa Uganda, Kampala, umeshuhudia vurugu hivi leo baada ya jeshi pamoja na polisi kufyatua risasi za moto pamoja na mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya wafuasi wa mbunge wa upinzani Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu kama Bobi Wine. Wafuasi hao wamezua vurugu na kufunga barabara katika mji wa Kampala kulalamikia hatua ya serikali kuendelea kumzuilia Bobi Wine ambaye amefunguliwa mashtaka ya uhaini. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amekanusha vikali ripoti kwamba mwanamuziki na mwanasiasa huyo shupavu almaarufu Bobi Wine yuko katika hali mbaya na yuko kizuizini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari kwa mara ya kwanza akizungumza kuhusu swala hili la kukamatwa kwa mbunge huyo, Museveni ametaja ripoti za vyombo vya habari kuwa hazina ukweli wowote.
Tambula. Tambula ne bano ogende. Ya. Nkuba ekifaananyi. Wano nkuzibu. Cover, cover up. Cover up, cover up.
Siki mbagambye aliwa.
Tanakwata.
Tukikuletea taarifa hiyo kwa kina hata zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA Francis Meja ametoa wito kwa serikali kukabili tatizo la ajali barabarani jinsi tu inavyokabiliana na usambazaji wa virusi vya HIV. Meja amesema ajali za barabarani zinaisababisha serikali hasara ya takriban shilingi bilioni 300. Alikuwa akizungumza leo asubuhi katika uzinduzi wa mpango wa usalama barabarani na ujali hali ya afya ya madereva.
Because today we are focusing on the driver and the driver wellness. So often, the driver is not taken as an important or a critical function. You want to buy a top-of-the-range vehicle, very expensive vehicles, but do very little on the person who is charged with that responsibility to make sure that your asset is protected, your asset is working. So when I see a team like Checkmate working very hard to try and invest in the driver, that again is the way to go. And in this country, we've actually lost very prominent people, big resources to this country. Because the driver who drives you, you don't take care of that driver. So you place your life on the hand of somebody that you don't care much about. And the VIPs, for instance, will go out with the driver the whole night. And they expect it to be very early in the next morning. This driver has not slept, he has not rested, and you place your life on the hands of that person. I don't know whether it is ignorance. I don't know what it is. Because it's not complicated. It's so simple. If I can't sleep, somehow sleep will set in, isn't it? You'll get exhausted, you'll get tired. So I think this is very important. And these are the basics that we must begin with. We must take care of the driver because it's so important and so critical in the role that they play. So as NTSA, we recognize that fact that the driver is very critical, and we will work closely with yourselves and any other person to ensure that the quality of drivers, and we've begun, we've actually started. And for the first time, we now have a driving school curriculum. In this country before, people were trained the way I know best. There was no standard, there was nothing. There was nothing to guide how many lessons are you required to undertake. It was just open to everything. You do what you choose. So it's in recognition of that important fact that training of these drivers becomes very important, that we have developed a new curriculum. And I'm sure we've worked with some of the stakeholders I can see here in developing that document. We still have so many other things that we need to bring on board. The way the drivers are tested and certified is also one other area that we really have to invest in, so that the quality of training, the quality of testing can be standardized, it can be predicted, and as much as possible, remove the human judgment in that process. Minimize it as much as possible, because that's where the problem begins.
Na mtazamaji, tupate taarifa kuu ya hii ambapo watu wanne wakiwemo mwakilishi wadi wa Kapomboi kaunti ya Trans Nzoia Bernard Wanjala na walinzi wawili wa wabunge wa Tongaren na Likuyani wamejeruhiwa vibaya kwa risasi baada ya vurugu kuzuka kwenye matanga aliyekuwa dereva wa mbunge wa Likuyani Enoch Kibunguchy aliyeuawa kwa kupigwa risasi juma moja lililopita. Akikashifu kilichotokea baada ya mmoja wa mawaziri wa kaunti ya Kakamega kuwasili mahala hapo, seneta wa Bungoma Moses Wetangula amemtaka kamishna wa polisi na kiongozi wa mashtaka ya umma kuagiza uchunguzi ufanywe na kumshtaki afisa huyo wa polisi ambaye alifyatua risasi kiholela kwenye umati. Mazishi hayo yalikuwa yamehudhuriwa na viongozi wa Ford Kenya kutoka eneo la Magharibi. Majeruhi walipelekwa kwenye hospitali ya binafsi ya Kiminini Cottage na hospitali ya Mount Elgon mjini Kitale.
Nataka kulaumu in the strongest terms possible the violence that have been meted here on mourners. Fraka zimetokea hapa na askari wa polisi, mimi nimemuona mwenyewe akiwa kwa jungle uniform, amerusha risasi kiholela, amepiga risasi MCA wetu wa Ford Kenya wa Kapumboi Ward, Bwana Mulipuko, amekimbizwa hospitali na risasi kwa mguu. Amepiga kijana mwingine risasi hapa, amekimbizwa hospitali. Amepiga risasi bodyguard wa Dr. Kibunguchy na bodyguard wa Dr. Eseli, wamepelekwa hospitali. Katika hali kama hii, polisi wako trained kupiga risasi kwa hewa. Jambo la pili, polisi wakija mahali kama hapa kwenye hakuna fujo, hawawezi kukubaliwa kisheria kuja na live bullets, wanatembea na rubber bullets zenye haziwezi kuumiza mtu. Today we stand here to condemn this violence against innocent people.
Yule mtu mwenye alitoka pale akiteremuka alipigia mkubwa yake akasema, "Boss, I want to report that tumeua an innocent person." Na akasikika akisema hayo maneno. Vile wenzangu wamesema, kifo ya Douglas will never be in vain. Kifo ya Douglas najua tutaendelea kuomba Mungu, lakini mimi nasema tutatumia ile verse ya Biblia ya zamani yenye nasema an eye for an eye, a tooth for a tooth.
Tunakuandalia taarifa hiyo na tutakuletea kwa kirefu hata zaidi katika taarifa zetu za saa 1. Serikali ya kaunti ya Nyandarua kwa ushirikiano na Wizara ya Ujenzi, mtazamaji, imezindua mradi wa ujenzi wa makao makuu ya afisi za serikali ya kaunti eneo la Ol Kalou. Mradi huo umekwama kwa muda wa miaka 6 tangu kusitishwa kwa kandarasi ya awali ya ujenzi iliyokuwa imetolewa. Takriban shilingi milioni 270 zimetengwa kufanikisha ujenzi huo. Shughuli hiyo itasimamiwa na wataalamu wa ujenzi na wahandisi kutoka kaunti hiyo na wale wa serikali kuu.
We have reviewed the reasons for the delays and confirmed that is a project that can be turned around. As we are leaving, we left with a very clear agreement that in the next 1 week, we'll be given a comprehensive catch-up program that ensures that the contractor is able to provide sufficient plants on the site and also provide sufficient labor and may bring in enough materials to be sure the work is fast-tracked.
Ujenzi wa Governor's Office, maana hii county haikuwa na headquarter yake, so serikali iliamua kwamba tutajengewa headquarter yetu hapa kwa gharama ya 670 million shilling, milioni 670, karibu milioni 700 ambayo itajenga headquarter ya county ya Nyandarua.
Na muda usio mrefu hata zaidi swala la ujenzi na jinsi ambavyo serikali za kaunti zinahusishwa. Na leo studioni tuko naye gavana wa kaunti ya Vihiga, atakuwa akitueleza mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Iwapo una swali endelea kutuelekezea, tunarejea na sehemu yetu ya swala nyeti katika muda mfupi ujao. Usiende mbali.